Bismillahirrahmanirrahim.
Labda baada ya kupata taarifa
Alhamdulillahi rabbil alamin.
uweze ukajua
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam
lengo tu
wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu tuliokusanyika, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yale ambayo nitakayozungumza ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atanijalia na kuniwafikisha yatakuwa yanahusiana na tukio muhimu ambalo limetufanya tukakusanyika siku hii ya leo, ambayo ni siku ya hijabu. Kwa hiyo mimi kwa kifupi nitazungumzia hijabu. Na kabla sijaanza kuelezea hijabu ni nini, umuhimu wake na mengine yanayofungamana na hijabu, kwanza kabisa
hapa wageni
hijabu kwa mujibu wa fatwa ambazo zimetolewa na wanazuoni ilikuwa ni maarufu na ilikuwa ikifanyiwa kazi kabla majii islam, kabla ya kuja kwa Uislamu. Kwa maana hijabu ilikuwa ikivaliwa, ilikuwa ikitumika kabla Uislamu haujaja, kabla hajaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tena kwa karne nyingi sana
na mmoja Drama
katika mji wa Madina hijabu ilikuwa inatumika. Na baada ya hapo wakachukua mtindo huo wa kuvaa hijabu
akupata taarifa hiyo,
Wagiriki,
lakini Norris
Roman, lakini pamoja na nchi zingine wakachukua mtindo huo wa kuvaa hijabu kutoka katika mji wa Madina.
huyu amepata dharura
Tukiangalia mifano katika miji ambayo walikuwa wakitumia hijabu, mfano katika jamii ya Kiirani.
kamati ya IDK
Jamii ya Kiirani iliweka sheria na utaratibu kwamba haifai kwa mwanamke yoyote yule, mwanamke ambaye ana mume,
nafikiri ile orodha
mwanamke huyu kumwangalia baba yake au ndugu zake. Wao waliweka taratibu hizi kwamba anatakiwa ajistiri. Lakini pia tukiangalia jamii ya Kihindi, nao pia walikuwa na utaratibu wa kutumia hijabu, wakaweka taratibu zao kabla ya kuja Uislamu.
CCM mkoa tujaalika
Ukija katika Roma, ukija Ugiriki, wote walikuwa wakizitumia hijabu kabla Uislamu bado haujafika. Tukiangalia kisa cha Nabiyullahi Musa alayhi salam ambacho kimesimuliwa katika Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihyai qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin. Suratul Qasas aya 25. Allah anasimulia kisa ambacho kilitokea kwa Nabii Musa alayhi salam. Tunatambua Nabii Musa alayhi salam wakati alipotoka kwa Firauni na kumuonyesha yale ambayo aliyomuonyesha, yale ambayo aliagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nenda kwa Firauni ukamwambie kuwa yeye siyo Mungu.
Tuko nje ya muda kidogo.
Baada ya kwenda akamwambia hayo, yakafanyika yaliyofanyika. Baadaye Firauni akaanza kumfukuza Musa pamoja na watu ambao wamemkubali Musa.
Basi naomba mtume kijana alete mara moja.
Kisa ni kirefu, lakini Musa alienda mpaka akafika sehemu akakuta kuna vijana wapo na mabinti wakiwa na wanyama wao, lakini inaonekana wale vijana ndio ambao wanaonyesheleza wanyama wao.
Haya, sawa, hamna shida.
Mabinti wamekaa pembeni, kwa maana wanasubiri mpaka wamalize hawa vijana, kisha na wao ndio wafanye tendo hili la kuwanywesha wanyama wao. Nabiyullahi Musa alayhi salamu alipofika pale akawasaidia wale mabinti katika kuwanywesha wanyama wao. Baada ya hapo mabinti wakaondoka zao wakarudi majumbani kwao. Wazee wanastaajabu, wanashangaa, mbona leo mmewahi kurudi? Wanasema tumemuona kijana mmoja, tumemkuta kijana mmoja, kijana huyu anaonyesha ni mgeni, kijana huyu anaonyesha ni mtu mwema, ndiye ambaye ametusaidia tukawanywesha wanyama wetu. Mmoja katika wazee wakaagiza, wakasema nendeni mkamuite huyo kijana. Wakamuagiza binti. Binti sasa anaondoka, anakwenda kumuita huyo kijana. Ndio Mwenyezi Mungu anasimulia namna alivyokuwa akienda huyu binti. Fajaathu ihdahuma, akamuendea Musa huyo binti, mmoja katika hao mabinti. Tamshi ala istihyai, binti huyu akitembea, yani hali ya kuwa tahtashim, akiwa na heshima, akiwa amejistiri. Akienda akamweleza kuwa hakika baba yangu anakuita. Kwa hiyo hapa tunachoangalia na ushahidi tunaokusudia kwamba kumbe hijabu kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyu binti alikuwa mustatira, alikuwa amejistiri kwa hali yoyote ile, amejistiri wakati akiongea na Nabiyullahi Musa alaihi salam. Ndugu zangu, wakina mama, mabinti, kuna hadithi ambayo alisimulia Aisha radhiallahu anha. Aliwahi kuzungumza akasema, lau anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam raa ma ahdatha an-nisa'u lamana'ahunna almasjida kama muni'at nisa'u bani Israil.
Na nakwambia huko usiingie.
Qal faqultu li'Amra anisa'u bani Israila muni'na almasjid? Qalat na'am.
Bana, maana mada inaishia hapo naingia wewe.
Anasema laiti Mtume sallallahu alayhi wasallam angewaona wanawake yale ambayo walioyazusha katika mavazi yao, nguo wanazovaa, mapambo wanayojitia, manukato wanayojitia, laiti Mtume angewaona basi angewazuia kwenda misikitini kama walivyozuiliwa wana wa Israeli.
Mada inaishia hapo naingia wewe. Inshallah, lakini wenyewe wai inshallah. Haya.
Maneno haya ndugu zangu yana maana kuwa hijabu ambayo inayovaliwa, yani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi wanavaa hijabu zao kimakosa, kama tutakapokuja kuona kuna masharti ya hijabu. Hijabu inatakiwa iwe vipi, lakini yule anayevaa hijabu anatakiwa ajiweke katika hali gani, ajiepushe na mapafyumu, manukato. Haya yote yanamfanya mtu huyu anakuwa kama vile bado hajavaa hijabu, hajajistiri. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu, tunapozungumza hijabu, kama qala alulamau, kama walivyosema wanazuoni, hijabu ni nini? Hijabu ni ma tasturu bihi almar'a, ni nguo ambayo mwanamke anajistiri kwa nguo hiyo. Almar'atu almuslimatu, mwanamke wa Kiislamu anajistiri kwa hiyo nguo. Jamia badaniha, Tena anastiri mwili wake wote, wazinatiha, na anastiri mapambo yake. Fatamna'u bidhalika alajaniba anha min ru'yati shay min dhalika, hijabu hiyo inamzuia mtu wa pembeni, mtu ambaye sio halali kwake kuangalia chochote katika mwili wake. Kwa hiyo ili itwe hijabu, kwanza iwe ni nguo ambayo inastiri mwili wa mwanamke wote, isipokuwa zile sehemu ambazo zimebainishwa kisheria kwamba hizi zinaweza zikakaa wazi, la ba'sa fiha, kama vile kafaiha walwajihi, viganja vyake au uso ikibidi. Lakini pia hijabu hiyo istiri mapambo yake, isije ikawa amevaa nguo lakini mapambo bado yanaonekana. Na hijabu hiyo iwazuie watu wa pembeni wasiweze kuona chochote katika mwili wake. Hii ndio hijabu ya kisheria, na kila mmoja ambaye amevaa hijabu aiangalie hijabu yake ni hiyo ambayo imetajwa katika sheria au siyo hiyo. Na kama ni hiyo fabihi wa neema, na kama siyo hiyo basi afanye haraka kubadilisha na kutafuta hijabu ambayo ina sifa kama hizi ambazo tulizotaja. Na hijabu, ndugu zangu, kina mama, mabinti, ni wajibu. Hukumu ya hijabu ni wajibu, sio khiari, wala sio mtu anaweza akajisikia kwamba ajistiri avae hijabu au aache. Hijabu ni wajibu, ni amri fi haqi nisai lmuslimati, kwa wanawake wote wa Kiislamu, na wajibu wake umekuja biqauli llahi taala. Ukiona jambo linatajwa kwa kauli ya Allah ni jambo ambalo halina shaka, au likitajwa kwa kauli Rasuli sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo halina shaka wala halina khiari wala halina kujishauri. Allah anasema, ya ayuha nabiyyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Allah anasema ya ayuha nabiyyu, ewe nabii, ewe nabii, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wa kiumini, waambie hivi, yudinina alaihinna min jalabibihinna, waambie wateremshe nguo zao, washushe nguo zao, kwa maana wajistiri kwa maguo yao. Dhalika adna, kufanya hivyo kuna wakurubisha sana, ayurafna, wafahamike, kwamba atakaposhusha nguo yake akajistiri nguo yake, hata akipita sehemu anafahamika kwamba huyu kwanza ni mtu wa heshima, huyu ni mtu ambaye amejistiri, hafai kufanyiwa mabaya yoyote, hafai kuudhiwa, tofauti na yule ambaye akaacha kujistiri, akavaa vinguo vyenye kubana, akavaa vijinguo ambavyo nusu anaonekana amevaa, nusu hajavaa. Huyu kupatwa na maudhi ni rahisi. Atapita sehemu, mara vijana wa kihuni watampigia mirusi, mara watatoa maneno ambayo ni ya kuchukiza kutokana na yeye mwenyewe namna alivyovaa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie wake zako, waambie mabinti zako, na uambie wanawake wa kiumini wateremshe maguo yao, wajistiri kwa maguo yao. Kufanya hivyo kutawakurubisha wao waweze kufahamika kwamba ni watu wenye heshima. Wakishafahamika, fala yuudhaina, hawatoudhiwa, hakuna yoyote atakayewaudhi. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah ni msamehevu na mwenye huruma. Hivyo ndugu zangu, hijabu Ni wajibu, ni lazima kwa kila Muislamu mwanamke, awe binti awe mama, ni wajibu kwa wazazi, kina mama, kina baba, kuwasimamia mabinti zetu wakiwa mapema kabisa katika umri mdogo, tuwazoeshe katika kuvaa hijabu, kwa sababu mtoto anavyolelewa ndivyo anavyokuwa. Ukimlea mtoto pasina kumzoesha kuvaa hijabu, atazoea hivyo hivyo. Na hijabu ya kisheria ina masharti yake. Tataja baadhi ya masharti yanayotakiwa katika hijabu. An yakuna satiran lijamii albadan illa mastuthniya minhu, inatakiwa hijabu iwe inastiri, kwa maana ni nguo yenye kustiri mwili wote isipokuwa zile sehemu ambazo zilizovuliwa kisheria. Sharti lingine, alla yakuna zinata fi nafsihi, hijabu haitakiwi kuwa ni pambo, yani nguo ambayo amejistiri mwanamke haitakiwi kuwa pambo, yani ikawa ni nguo ambayo ina maua maua, ina urembo urembo, haitakiwi hijabu hiyo hivyo. Na ukiangalia hijabu nyingi ambazo wanavaa wanawake ndivyo zilivyo. Amevaa hijabu, lakini hijabu hiyo ina mapambo mengi, ina urembo mwingi, inatoka katika sifa za hijabu.
Alafu taangalia kama umeshamsa kama hajafika tutaingia kwenye
Na tunaposema hijabu hiyo isiwe na urembo, kwa sababu urembo siku zote jadhiban liandhari arrijal, yani urembo unapopatikana katika nguo aliyojistiri mwanamke, urembo huo unavutia, unawavutia wanaume kuangalia huo urembo. Atakapokuwa anauangalia huo urembo, anaangalia uzuri wa hiyo hijabu ilivyokaa, inapelekea kuangalia na vitu vingine, maumbile, ambavyo vyote hivi vinampelekea mtu huyu kuwa hajajistiri. Kwa hiyo hijabu haitakiwi kuwa na urembo.
na uzuri nashidi hizo naenda
Wa alla yakuna dhayiqan, na hijabu haitakiwi kuwa ni nguo yenye kubana. Sije ukavaa hijabu yako ukavaa nguo yako iliyobana ambayo inaonyesha mwili wako ulivyo, alafu wewe ukajihesabu kuwa umevaa hijabu. Haitakiwi katika hijabu hizo, ndugu zangu kina mama, ndugu zangu mabinti. Pia hijabu isiwe ni nguo ambayo yenye kuangaza, inayoonyesha kile ambacho kimefunikwa na nguo hiyo. Itakapokuwa inaangaza, yani ni kama vile hujavaa. Kwa hiyo sharti la hijabu isiwe ni nguo ambayo inaonyesha kile ambacho kimefunikwa na nguo hiyo.
kwenye
Sharti lingine, isiwe ni nguo ambayo imetiwa manukato, isitiwe udi wala isitiwe pafyumu zenye maharufu makali, haitakiwi hivyo. Na zimekuja hadithi nyingi sana kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nahatil mar'ata almuslimata, hadithi hizi zimemkataza mwanamke wa Kiislamu anil khuruji mutatayiba, kwamba mwanamke huyu asitoke nyumbani kwake hali ya kuwa amejitia manukato, baina rijali alajanib, tena akiwa kwa wanaume ambao ni watu wa pembeni, kwa maana si halali kwake. Haitakiwi kujitia manukato, ndugu zangu, manukato yale ambayo yanavutia watu. Kwa hiyo haya ni baadhi ya masharti ambayo yanatakiwa kupatikana katika hijabu au katika nguo ambazo anatakiwa kujistiri mwanamke wa Kiislamu. Ndugu zangu, hijabu kama tulivyozungumza ni amri na ni wajibu kwa kila Muislamu mwanamke. Kuna umuhimu mkubwa sana katika jamii ya Kiislamu kujistiri, kutumia hijabu. Miongoni mwa yale ambayo yanaonyesha umuhimu wake, kwanza kabisa, hifdhul mujtamaa min alwuqu'i fi radhila. Hijabu inahifadhi jamii Inaihifadhi jamii ambayo inatumia vazi hilo isiweze kuingia katika machafu, kwa sababu kuna machafu ambayo yanaingiwa katika hayo kwa kupitia au kuto kutumia vazi la hijabu au kuto kutumia vazi ambalo tumetaja masharti yake, kwamba anaweza akawa amevaa na yeye akajiona amevaa, lakini kumbe hajavaa, inapelekea kuingia katika machafu. Na haya tunayashuhudia, ni mambo ambayo ni wakii, yapo kabisa katika jamii ambazo hazitumii vazi hili. Yukthiru fiha sufuru wa taarra, jamii ambayo ndani yake yani kule kukaa wazi, kutokuvaa kumekuwa kwingi sana ndani katika jamii hii. Yakthuru fiha alwuquu fil fahisha, machafu ni mengi sana. Tukiangalia nchi za Ulaya, nchi za kimagharibi, ambapo vazi la hijabu halipo, ni wachache wanaovaa. Mtu anavaa tena vijinguo vya ajabu kabisa, utakuta kule ndio kwenye machafu mengi yanapatikana kule, na machafu yale yanakuja yanavuka mpaka inakuja kuonekana huku mingine miji yetu. Wengi wanaona kama ni fashion, ni fashion kufanya kama wanavyofanya wale. Leo unamkuta binti, tena binti wa Kiislamu, wakati mwingine anaona ni fashion kuvaa kijinsi, kijinsi ambacho tena kimechanwa chanwa, kimechanika magotini, magoti yako wazi. Binti wa Kiislamu anavaa nguo kama hii kwa kuangalia jamii kama hizi, jamii ambazo hazina mpango kabisa wa kuvaa hijabu. Kwa hiyo jamii ambayo imeachana na hijabu ni jamii ambayo machafu yanakuwa mengi sana katika jamii hiyo. Lakini pia vazi la hijabu katika umuhimu wake, hifdhu lilmar'at wa takrimu laha, linamhifadhi mwanamke na linahifadhi heshima yake. Mwanamke anapovaa hijabu, mwanamke huyu anapata heshima yake, anapata hifdhi kwa sababu ya kutumia vazi hili. Na tuelewe ndugu zangu, mwanamke utakapovaa hijabu unarudi katika asili yako, kwa sababu asili ya mwanamke au asili ya mwanadamu, inna Allaha karrama bani Adam, ndo asili hiyo. Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanadamu, Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanadamu. Kwa hiyo ukivaa hijabu unarudi katika asili yako ya kuwa wewe Mungu alikutukuza kabla. Kwa hiyo unarudi kule kwenye asili yako, na utakapoacha hijabu manake unaondoka kwenye asili yako ya utukufu, kisha unaenda katika sehemu ambayo siyo yako. Unashuka, unaporomoka, unaingia katika nafasi ya wanyama. Ushasikia ng'ombe akavaa hijabu au mbwa akajistiri. Kwa hiyo unaingia katika nafasi ya wanyama, lakini hata mnyama ana nafuu, kwa sababu yeye maumbile yake si wa kujistiri, si wa kujiweka sawa. Kwa hiyo afadhali ya mnyama kuliko wewe mwanadamu ambaye unaacha kujistiri. Kwa hiyo vazi la hijabu linanyanyua heshima ya mwanamke, na katika kunyanyuka ile heshima ya mwanamke, tutambue kuwa mwanamke laisati sal'a, mwanamke siyo bidhaa, mwanamke siyo bidhaa. Leo tukiangalia matangazo ya aina mbalimbali kwenye matelevision, kwenye magazeti, kuna mabango, yani mtu au kampuni, kiwanda, ili wafanye vizuri biashara zao, biashara zao ziweze kutoka, utaona mtangazaji pale ni mwanamke, kwamba mwanamke ndiye anayetangaza, au kuna picha ya mwanamke imebandikwa pale inayoonyesha au inayotangaza ile bidhaa inayokusudiwa pale, kwamba mwanamke amefanywa kuwa ni bidhaa, amefanywa kuwa ni kitu cha kuvutia, ni kitu cha kutangaza biashara fulani au jambo fulani. Ndugu zangu, mwanamke sio asili yako hiyo. Asili yako wewe mwanamke, Mwenyezi Mungu amekutukuza. Kwa hiyo rudi katika asili yako.
Pia katika umuhimu wa vazi la hijabu, hifdhul a'radhi wal ansabi. Hijabu inasaidia kuhifadhi nasabu, kuhifadhi nasabu. Hifdhul mar'at huwa hifdhul usra wal mujtama, kuhifadhi familia, kuhifadhi nasabu. Kwa maana nasabu zinaweza kuhifadhika na zikajikuwa nzuri kwa sababu ya vazi hili la hijabu. Ipo mifano mingi ndugu zangu katika miji mingi, tena miji mikubwa, miji ambayo ndiyo inahesabika kuwa ni miji iliyoendelea. Katika mwaka 2007 ilionekana katika mji wa Ufaransa, yani kuna akthar min 4 milioni min albashar majhuliyin nasabi, yani takriban watu milioni 4, watu hawa walikuwa nasabu zao hazifahamiki. Watu takriban milioni 4 nasabu zao zilikuwa hazifahamiki. Na yote haya kwa sababu ilikuwa imeenea kwao uchafu, uchafu ambao ulitokana na kuto kujistiri, hakuna hijabu. Kwa hiyo ikapelekea fahisha, uchafu kuenea. Na uchafu unavyoenea, basi mtu anatumia hisia zake, anatumia mwili wake katika yale ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikapelekea kupatikana watoto wengi, watoto ambao asili yao haifahamiki. Jambo lingine ambalo linaonyesha umuhimu wa vazi la hijabu, hifdhu shababi wa taqatihim. Ndugu zangu, hijabu, kujistiri, kuna wahifadhi vijana. Vijana wanahifadhika. Tukizungumzia vijana wa kiume, vijana wa kiume wanahifadhika kwa sababu ya hijabu inayovaliwa na mabinti, hijabu inayovaliwa na kina mama. Wanahifadhika, mili yao inahifadhika, nguvu zao zinahifadhika. Kizungumza hivi nadhani naeleweka. Nguvu ya wanaume inahifadhika kwa sababu ya vazi la hijabu. Mwanamke atakapokuwa hajistiri, inapelekea vijana nguvu zao kumalizika. Zinaisha nguvu zao wakiwa mabarabarani, zinaisha nguvu zao wakiwa mitaani. Hata wale ambao wapo katika ndoa zao, nguvu zinamalizika mitaani. Wanaporejea katika majumba yao hakuna nguvu ya aina yoyote ile. Hii ni kwa sababu ya kuto kusimamia kina mama, mabinti vazi la hijabu. Kwa hiyo hijabu ni muhimu sana ndugu zangu kina mama. Lakini sio hivyo tu, katika umuhimu wake mkubwa, kuvaa vazi la hijabu ni ta'atun wa imtithalun liawamiri almaula jalla wa ala. Kuvaa hijabu ni taa, kwa maana ukivaa umemtii Allah subhanahu wa ta'ala, umetekeleza maamrisho yake. Wal imanu alhaqiqiyu yakunu bistislami lima faradha Allahu azza wa jalla ala alinsani min wajibat. Na imani ya kweli, imani ya kweli ili uhesabike kwamba wewe umeamini kikweli kweli, ni kujisalimisha na kujinyenyekeza katika yale ambayo ameyafaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyawajibisha ukashikamana nayo. Utakaposhikamana nayo basi utakuwa na imani ya kweli. Kwa hiyo miongoni mwa hayo ni kuvaa vazi la hijabu, ni kujistiri. Unapojistiri basi unakuwa wewe umeingia katika imani ya kweli kweli, kwa sababu umeyatekeleza yale ambayo ameyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kama tulivyotangulia mwanzo kwamba kuvaa vazi la hijabu ni lazima, ni jambo ambalo sio khiari. Mwenyezi Mungu anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Anasema haiwi kwa muumini wa kiume na muumini wa kike pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoamrisha jambo lake na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wameamrisha jambo, alafu huyu muumini wa kiume au wa kike akawa na khiari katika jambo hilo, la, huyu anakuwa sio muumini. Yani jambo linaloamrishwa na Mwenyezi Mungu ni sami'na wa ata'na, inatakiwa kuwa tumesikia na kutekeleza jambo hilo, hakuna khiari. Kwa hiyo vazi la hijabu ni vazi ambalo ni wajibu kwa kila muumini wa kike. Alhijabu alamatun ala alimani inda man iltazamati bilibasihi, hijabu ni alama pia ya imani. Ukimwona mtu amejistiri kwa hijabu, basi unajua huyu ana chembechembe za imani, huyu ana imani kwa kuvaa vazi hilo. Kama tulivyotanguliza aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akimwamrisha awaambie wake zake, mabinti zake na waumini wote wa kike, awaambie kwamba watelemshe manguo yao, kwa maana wajistiri. Maneno hayo aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini leo pia maneno hayo tunaambiwa mimi na wewe, kila mzazi, kila walii, kila kiongozi anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waambie watoto wako, waambie wake zako, waambie walio chini yako, waambie wajistiri, watelemshe nguo zao. Kufanya hivyo kutawafanya wao wawe karibu zaidi, lakini pia watafahamika watu hawa kuwa ni watu wenye heshima, hivyo hawatoudhiwa, hawatofanyiwa jambo baya la aina yoyote lile. Ndugu zangu, hijabu ni taharatun. Hijabu ni taharatun liqulubi, kwa maana hijabu ni kisafisho cha nyoyo. Hijabu ni kisafisho cha nyoyo, mina rijali wan nisai, kwa wanaume na wanawake, kwamba mwanamke akivaa hijabu akajistiri vizuri, kwanza amejisafisha yeye, lakini pia inapelekea kusafishika kwa moyo wa mwanaume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha sababu iliyokuwa muhimu sana ya hijabu pale aliposema, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabin dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna. Anasema na pindi mtakapowauliza, mkiwauliza chochote kile au kuwaomba chochote kile, basi waulizeni au waombeni nyuma ya pazia. Yaani kwa maana waombeni hali ya kuwa kuna stara, kuna hijabu, wakiwa wao wenyewe wamejistiri. Kufanya hivyo ni kisafisho cha nyoyo zenu nyinyi wanaume, lakini pia ni kisafisho cha nyoyo zenu nyinyi wanawake. Ndugu zangu, umuhimu wa vazi la hijabu, alhijabu dalalatun ala alhayai walhayau khuluqun adhimun daa ilayhi alislamu waja'alahu ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama shu'batan min shu'abi al-imani wa huwa khislatun min khisali al-fitrati salima. Hijabu ni dalili ya haya. Yaani ukitaka kujua kuwa mwanamke ana haya ni kwa vazi la hijabu. Mwanamke anayejistiri anaonyesha kabisa kuwa huyu ana haya. Walhayau minal imani, na kuwa na haya ni sehemu katika imani. Lakini pia kuwa na haya ndiyo tabia iliyokuwa njema kabisa, tabia ambayo Uislamu unamlingania kila mmoja, awe mwanaume awe mwanamke. Uislamu unamtaka kila mmoja awe na haya. Kwa hiyo vazi la hijabu linaonyesha dalili ya kuwa na haya kwa yule mtu ambaye analitumia vazi hilo. Ndugu zangu ambao tumekusanyika hapa, haya ni baadhi ya yale ambayo Yanafungamana na vazi hili tukufu la hijabu, vazi ambalo linajenga heshima, linajenga heshima kwa yule ambaye anayelitumia vazi hilo. Mwisho kabisa, na kuhusieni kina mama, akina baba ambao ndio wasimamizi, ndio walezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha, ikiwa kama sisi ndio walezi, Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja ataulizwa juu ya uchunga wake. Kwa maana wewe kama ni mama ni mchunga, wewe baba ni mchunga kwa wale ambao walio chini yako. Natambua kuwa Mwenyezi Mungu atakuuliza, hunaka yaumun, kuna siku, fanya utakavyofanya, jisahaulishe utakavyojisahaulisha, lakini kumbuka kuna siku turjauna fihi, nyote mtarejeshwa, sote tutarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Atatuuliza yale ambayo tuliyasimamia katika dunia hii, yale ambayo tulipewa majukumu, tulipewa watoto, tulipewa mabinti, tukapewa wale wa chini ambao tunawasimamia. Atatuuliza Mwenyezi Mungu, vipi tuliwasimamia katika vazi la hijabu? Vipi tulifurahia hali ya kuwa watoto wetu mutabarrijat, watoto wanajiachia hawajistiri, mabinti hawajistiri, tukafurahia tukaona ndiyo dunia, na ndiyo yanazungumzwa na wazee na wazazi. Wapo baadhi wasiokuwa na imani waliokosa haya, wanazungumza kwamba ndiyo dunia, ndiyo utandawazi. Ndugu zangu, katika sheria ya Mungu, sheria aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam haiingiliwi na utandawazi wala haiingiliwi na dunia. Sheria itabakia vile vile kama ni sheria. Kwa hiyo ni wajibu, ndugu zangu wazazi, tuwasimamie hawa watoto wetu katika vazi hili tukufu la hijabu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe, atufanyie wepesi katika haya tuliyoyasikia, tuweze kuyafanyia kazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.